Na hili ni watu wanashindwa kuelewa. Pana watu ambao pesa yako wewe ya kula mwaka mzima, yeye ni hesabu yake ya kula ndani ya miezi 6. Na pana watu ambao hesabu yako wewe ya kula mwaka mzima, wao yeye ni pesa ya kula kwa miezi 3. Au kuna wengine hesabu yako wewe kula mwaka mzima, yeye ni pesa ya kula kwa muda wa mwezi mmoja nyumbani kwake na yeye. Na kuna mwingine hata familia hana, lakini pesa unaokula mwaka mzima yeye anakula mwezi mmoja. Lakini pia pana wengine pesa ambao unakula wewe mwaka mzima, yeye ni pesa ya kula siku moja. Yeye ni pesa ya kula siku. Wewe unakula mwaka mzima. Wallahi billahi alaikum. Sasa mimi kwa mwaka mzima natumia milioni 5. Pana mtu milioni 5 yeye anaila siku hii moja. Anaitumia tumia siku moja tu. Anaivunja vunja. Especially unaweza kukuta wewe pesa yako ya kula miaka 50 ndo mtu pesa ambayo anatumia kwa muda wa mwaka mmoja, yani one year. Kwa hiyo maisha yanatofautiana, maisha hayafanani. Hasa usione pana mtu ambaye anasema huyu analima kupitia viumbe, kupitia majini, au anaendesha biashara kupitia majini, ana tamaa. Yaani huwezi amini kwa siku anatumia hata 400,000. Ya akhi, 400,000 kwako kubwa. Lakini kuna watu ambako kuna sehemu wanataka wafike, hawajafika kabisa. Sijui unaelewa. Tukichukua tonge la mtoto mdogo wa miaka 2 tukaenda kumpa mtu mwenye miaka 18 ama miaka 20, tukampa, kwake litakuwa ni dogo, japo kwa mtoto limejaa na yeye linamshinda na pengine hata likamkaba, lakini kwa mtu mzima lile ni dogo. Je, mtu mzima huyu tumuite ni mloo? Anakula sana? La. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta. Kila mtu hupata kitu kutokana na kiwango chake na jaza yake. Kwa hiyo especially sema mtu, pana watu ambao huenda akanunua dawa la mfano za kuoga kutotoa mikosi, ananunua dawa hata za shilingi milioni 2 kabisa, dawa za milioni 2 kuoga tu hizo. Pana mtu mwingine level hiyo hujafikia, umejitahidi sana, umenunua marashilozi au umenunua mwosha fedha au ukanunua habat nux, hizi nasemea dawa za kuoga kutoa nuksi, au ukanunua mfano mvuto au ukanunua mfunguo. Yaani umetumia pesa nyingi, umetumia shilingi 1000 au 2500 au shilingi 500 ya Kenya. Lakini pana mtu ambaye anatumia 50,000 ya Kenya au anatumia milioni ya Tanzania kununua dawa za kuoga tu, kujiweka vizuri. Na hapo kuna watu wako serious na mambo yao. Yaani wako serious na mambo yao. Na hao utakuta wanapata. Akamwambia shekhe, nimtoka sasa kununua dawa za 500,000 kwa ajili ya kuoga, kuweka mambo yangu sawa, au dawa za milioni 2. Yaani tiba tiba. Maanake hao ni watu ambao wako serious. Hata anapokwenda kwa mtabibu, mtabibu anajua nimejua na mtu ambaye yuko serious. Lakini huwezi mtu kwa unajibailia katika maisha yako. Unakaa miaka 2, miaka 3 hujui mwosha fedha, hujui dawa gani. Kuna dawa za kuoga kibao, kuna nyota ya jaa hujui na utaji, kuna nyota yenyewe ya kuoga hujui. Lakini pia afu unashangaa kuona mambo yako yanaharibika. Watu mambo yao yanakwenda kwa formula, wanaendesha mambo yao kwa formula, ndio maana wanafanikiwa kila leo, wanafanikiwa kila kesho. Kwa hiyo sasa unapotaka kufanikiwa, badilisha kwanza fikra yako. Badilisha fikra yako. Utakapoona kwamba unajua sisi tutachukulia, nenda sehemu moja sema ukionekana unakula nyama sehemu nyingine wanasema unachezea mboga. Lakini kuna watu wengine nyama ni chakula, hao hawaoni kama ni mboga. Nyama ni chakula kama ilivyokuwa vyakula vingine. Na pana mtu mwingine akasema tutafute pesa, biriani si chakula cha Waarabu wala chakula cha Waislamu. Biriani ni chakula cha kila mtu. So kuna fikra fulani za kimaskini. Ukiwa nazo fikra hizi, hata upewe dawa gani sijui uoge, utabakia kwa maskini. Hata utengenezwe kivipi, lazima uweke na fikra. Fikra yani kwamba mtu mwingine sio kwamba siwezi mimi nikaoshe mwili wangu tu labda kwa 200,000 au kwa 100,000 eti nitakuwa nimefanya kufuru. Hakuna. Basi utabakia hivyo hivyo. Ni vitu vidogo sana wallahi.